Imetoa onyo kwa kampuni za kusaga nafaka zinazohodi unga, mtazamaji, na kulemaza mpango wa kuuza bidhaa hiyo kwa bei nafuu ya shilingi 100 kilo mbili ilivyoamriwa na Rais Uhuru Kenyatta baada ya kuahidi ruzuku ya shilingi milioni 105 ama shilingi 105. Unga bei sasa inazidi kuuzwa kwa zaidi ya shilingi 100 katika maduka kutokana na uhaba wake. Kufikia sasa kampuni za unga zimesambaza tani 32,000 za unga wa ruzuku wa thamani ya shilingi milioni 325, huku serikali ikisema hadi sasa imelipa nusu ya ankara hizo na nusu iliyosalia ya pesa hizo basi italipwa katika saa 24 zijazo. Elena Aura anaarifu kwa kina.
Maize flour shall retail across the entire territory of the Republic of Kenya at the price of Kenya shillings 100, down from Kenya shillings 205 for a 2 kg packet until otherwise directed.
Wiki mbili baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuwapa Wakenya ahadi ya kuruzuku unga ili kupunguza gharama ya bidhaa hiyo, kipo kizungumkuti. Wamiliki wa kampuni za unga wanalaumiwa kwa madai ya kuhodhi bidhaa hiyo, hali ambayo imeisababisha bei madukani kutopungua.
Ni hawa miller wanatuchezea, kwa sababu sisi tumewalipa pesa iko, tunawalipa kila siku, na kunao wanataka kuificha.
Kwa upande wao, wenye kusaga nafaka wanasema waligharamika zaidi kununua unga huo wa awali kabla ya mkataba wa ruzuku kuafikiwa. Serikali inafaa kutoa ruzuku ya shilingi 105 huku mteja akinunua kilo 2 kwa shilingi 100 pekee.
There are some regions where we have also observed some pockets of the same retailing at the old prices, as the program is yet to trickle down to them. With the millers now upscaling production and enhancing their distribution to reach out all areas, we expect the retail prices to stabilize at 100 shillings across the country.
Wizara imetangaza kufikia sasa kilo milioni 3.2 za unga zimesambazwa nchini tangu kuafikiwa kwa mpango wa ruzuku. Wizara ya Kilimo inasema kuwa imepokea ankara za zaidi ya shilingi milioni 325 na imetoa malipo ya takriban nusu ya pesa hizo.
I'm pleased to inform you that we have set a standard to ensure that the turnaround time for payment of all invoices received as initiated immediately and done within 24 hours.
Millers will roll out. We are going to roll out and there will be enough flour in the market next week. Tutakuwa na unga mingi mpaka hata wananchi watashangaa.
Wizara ya Kilimo imetangaza kuwa inafaa kulipa ruzuku ya shilingi bilioni 8, lakini kufikia sasa ni shilingi bilioni 4 ambazo zimewekwa katika akiba ya escrow. Kadhalika, shilingi milioni 160 ndizo zimelipwa kwa kampuni za kusaga unga. Hata hivyo, wameonya wote wanaohodhi unga. Helen Aura, NTV.